Mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mbiu Wikendi. Chama cha madaktari nchini KMA kimeonya dhidi ya kuharakisha ufunguzi wa shule, kikisema kuwa ni sharti kubaini hali ya usalama wa wanafunzi kabla hawajarejea shuleni. Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi wa chama hicho walisema kuwa kiwango cha upimaji wa virusi vya korona bado kipo chini mno na kwamba hakitoi taswira halisi ya hali ya COVID-19 nchini.
We did mass testings in Kawangware, in Eastleigh. Then it moved to targeted testing of hoteliers and patients who are presenting in the institutions. Now it has gone to, we are testing only the symptomatic patients who are presenting to our facilities, and that's the data that is being provided. So when I say there's no adequate testing, is Kenya has a population of 50 million Kenyans. If you look at the data that you have been given, the tests you have done so far is actually a fraction. It doesn't even make 1% of the population of this country. And that's why we encourage that we need to do screening, which we have antibody screenings in the market. And even as we go back to schools, we see how we can be able to screen these patients, the teachers. We test them before they go to the classes so that they don't transmit to the kids. So the issue of testing is a problem in this country.
Nchi ilifungwa ili wanadau wote waweze kuweka mikakati ambayo itasaidia kufungua uchumi tena. Mashule pia yalifungwa ili kwa wakati huo watoto wasiambukizane, na shule zenyewe zilihitajika kuweka mikakati ya kurudi shule. Sasa kujibu swali lako ni kuwa ni vizuri kuangalia kama kuna shule ambazo zimeweka mikakati, na ninajua kuna shule ambazo zimeweka mikakati kwa kuangalia kama wameongeza deski katika shule.
Shule moja katika kaunti ya Kilifi imeanzisha mikakati ya kubuni nafasi za kuamudu zaidi ya wanafunzi 1000 endapo shule zitafunguliwa mwezi ujao. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Ngala Memorial, shule hiyo itageuza baadhi ya madarasa na kuwa bweni na kudunga mahema ambayo yatatumika kama madarasa ya nje. Bodi ya usimamizi wa shule hiyo imesema kuwa wako tayari kuwapokea wanafunzi endapo masomo yatarejelewa.
Wash your hands here, and then you wash with soap, yeah? We now use them for this, yeah? Okay. All these. Yeah. We are talking of using the tents. We are talking of using the trees that we have around. And when it comes to where to sleep, we are going to use our dormitories, and also we are constructing a new dormitory. We are going to use our dining hall. We will put some beds there, taking care of the social distancing. We are going also to use some of the classrooms as a dormitory.
I expect the girls to come, but maybe for now, I would say they should come in phases, because maybe the classes, since I have read somewhere the rules and the regulations about the COVID-19 or social distance and what have you, maybe we can test with a few, maybe the Form 4 and Form 3 maybe, so that we can see if it is workable, we can do admit the others.
We expect the government to fund our schools, to continue funding our schools so that we may put in mind the Ministry of Health guidelines like social distancing, students to be putting on their masks. If you are going to get also more masks for the students, if you're also going to get also more teachers, because if we put in mind the COVID-19 guidelines, then we need more teachers, we need more infrastructure.
Viongozi wa kidini wametoa wito kwa wanasiasa kutilia maanani juhudi za kufungua shule kwa njia salama badala ya kuangazia zaidi siasa. Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Machakos, Norman King'oo Wambua, Amesema bado kuna miaka miwili zaidi ya kuwahudumia wananchi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Alikuwa akizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa makanisa 14 katika kanisa la Machakos.
The school opening, it's very difficult, but at the same time, it may be for the advantage of the pupils. They've been home for a long time, and we are also aware they're having lots of problems. Kwa hivyo kama wanarudi shule, nafikiria ingekuwa heri, hayo ni maoni yangu, ili wasipoteze mwaka mzima na hali wana shida zingine.
Na mtazamaji, zaidi ya watoto 40 kutoka makao ya watoto ya Zion waliwachwa bila makao baada ya mmiliki wa jengo la makao hayo kuwatimua katika mzozo unaohusu malipo ya kodi. Msimamizi wa makao hayo hata hivyo amekanusha madai ya mmiliki wa jengo hilo kwamba wameshindwa kulipa kodi.
Hawa watu wamejaribu kuja wanatu evict na tukaenda kotini. Na after tulienda kotini, we had the orders, extended order, na wakati wa corona COVID-19 hilo jambo koti zilikuwa zinasimama simama, so they have taken the advantage of that situation. Wamekuja huku wakang'oa milango, wakatoa vitu zetu zote na wametupa nje. Tumejaribu kuongea na polisi tuone venye watatusaidia. They had nothing to do and they had nothing to show kama ni kitu legal ya kusema they are evicting us, na sisi hatuna deni yoyote na hawa watu.
Tulipokuja hapa tukapata vitu zote kama vyenye mnaona zimetolewa nje, na ni wakati ambapo kunataka kunyesha, hata vitu zingine zimeharibika, zingine nazo walibeba mpaka na mkokoteni. Ndio sasa sisi tunashindwa kama hii ni haki. Maanake kama mtu hata kama umekodesha mtu nyumba na amekaa kwako for 10 good years, ni vizuri umpe hata notice ya miezi 3 ili aweze kutoka.
So mi ningetaka tu serikali saidia hawa watu, hatujui tu watalala wapi leo, na unaona kaa sasa hivi vitu zote ziko nje. Hawa watoto ni wadogo from the age of 3 years, yani even they are inhuman. Msee anakaa na wasee, anaokota wasee, anakaa hapa hivi. Manze serikali mfanye kitu kuhusu hii jambo. Hawa watoto ni wetu, si choice ya mtu kukuwa orphan. By the way, unaweza kuwa orphan leo na yule akuwa orphan kesho.
Viongozi wa dini ya Masingasinga au Sikh wametoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza ili kuwasaidia familia za watu wasiojiweza katika jamii. Walikuwa wakizungumza baada ya kutoa msaada wa chakula na bidhaa mbalimbali katika makao ya watoto ya Ananda Marga, mtaa wa Kangemi hapa jijini Nairobi.
Today we are here for the food distribution program. Is that it is good work and we must continue it. And many are giving thanks for this work. And many people, because due to COVID-19, many are on unpaid leave, some are job cut, and some are has no means. So actually it is a Very, very need. It is the need of the community that we all must come forward to give out to the society.
We're looking for the needy families, very needy families within the community in Kangemi area. We're giving the very needy people.
Kuja hapa kwa ajili tata alisema wale ambao wako mama wako needy na wamewachwa ni wajane, widow, huwa anawasaidia. Tata hapakui. Kuna vijana tunaita junkie, wale walikuwa wanavuta sigara kubwa, amewasaidia, anawapatia manguo, anawapatia blanketi, anawapatia mattresses. Hataki kuona wakihangaisha akili.
Na mtazamaji, mvulana mmoja ameaga dunia na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na fisi katika eneo la Suguta Marmar, kaunti ya Samburu. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa polisi katika eneo hilo Abdikadir Malicha amesema kuwa mvulana huyo alifariki akifanyiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Maralal.
Receive a report of wild animals attack that within Suguta Maramara area, Misingo village, two children, while they are looking after their father's goat, they were attacked by a hyena, and the two of them suffered injuries. Members of the public responded to the distress call of the children. While they tried to rescue the children, also the hyena turned against them, and two of the adults also sustained injuries. At long last, the hyena was cornered and killed by the members of the public. Police responded immediately to the scene. The four injured people were taken to Samburu County Referral Hospital. Unfortunately, one of the child, while undergoing treatment, succumbed to the injuries. The two of them were treated and discharged, while one is still admitted at the hospital.
Tukiangazia masuala ya siasa, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo amesema kuwa magavana wanakabiliwa na tishio kubwa katika utendaji kazi wao kwa kulengwa na vitisho vya mara kwa mara vya kutimuliwa madarakani. Amesema manaibu wa magavana wanahusika pakubwa katika kupanga njama ya kuwahujumu magavana ili wachukue madaraka endapo watatimuliwa.
I am a head of a county. The president is the head of the country. But when you look the powers, governors have no powers, no powers at all. You know, you find that we are treated, in fact, to me now, I can tell you, the governors are the worst treated people now, elected people in the country, because you find that even a mistake that was done by officers, whether it's procurement or corruption, when it comes out, instead of them following the officer who did, they say it is the governor. And it's shameful. You have seen governors being handcuffed, taken to court. How can you make a leader of a county, you handcuff him, take him to court, and then you expect him to go back, and people have respect for them? Mistakes done, yes, let them be reprimanded, but in a better way.
Na basi mpenzi mtazamaji, niruhusu tu nikamilishe taarifa hizo kwa sasa.